Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninaomba nikusomee kitabu kile cha Zaburi ya 127. Nitasoma mstari wa kwanza, nitaishia mstari ule wa pili. Naomba tu nisikilize kwa makini naposoma hii mistari. Anasema, Bwana asipoijenga nyumba, waijengao wafanya kazi bure. Anasema Bwana asipojenga nyumba, wajengao wafanya kazi bure. Bi yake anasema Bwana asipolinda mji, yeye aulindaye akesha bure. Bwana asipoulinda mji, yeye alindaye akesha bure. Mstari wa pili anasema kazi yenu ni bure, mnaoamka mapema na kukawia kwenda kulala na kula chakula cha taabu. Yeye humpa mpenzi wake usingizi. Inaomba unisikie vizuri kwa makini sana. Nyumba inajengwa na Mungu. Akisema Bwana, Bwana maana yake ni mamlaka za Mungu ndizo ambazo zinamsaidia mtu kujenga nyumba yake. Nchi yetu Tanzania itajengwa na mamlaka za Mungu. Tukitaka kuwa na mafanikio katika nchi yetu hii ya Tanzania, lazima tumuite Bwana aweze kujenga hii nyumba yetu ambayo ni Tanzania. Nani wa kumuita Bwana katika hii nchi? Ni watumishi wa Mungu. Watumishi wa Mungu, mitume, manabii, wainjilisti, wachungaji, watu wenye karama za rohoni, watumishi wa Mungu ambao bado Bwana bado hajawapa wito, bado ni watumishi wa Mungu. Hao ndio wa kujenga hii nyumba inayoitwa Tanzania. Ninaomba tu usikilize mafundisho ya ndugu yetu huyu, baba yetu huyu anaitwa Dr. Josephat Gwajima, ni askofu wa makanisa ya Ufufuo na Uzima, na huyu ndio mteule wa Bwana ambaye Bwana amemweka katika hii nchi awe rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na ninawaambia hapa, nawaambia kweli, huyu mtu mfanyeni hila, mtaona tu, mtaona Masihi wa Bwana huwa aguswi, maana nyuma yake lipo jeshi la Mungu liko duniani linafanya kazi kwa ajili ya Masihi wa Bwana. Sasa huyu Bwana siongei hapa kwa kuwatishia, Naongea hapa tu kwa ushauri ulio mzuri. Huyu ndio mteule wa Bwana, huyu ndio rais ajaye wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mkianza kumfanyia fitina, wote mnayefanyia fitina huyu baba mtapotea wote, hakuna atakayebaki hata mmoja, hakuna hata mmoja. Wale wote ambao kabisa mnajua fika kwamba mitano inayokuja ni ya Gwajima, lakini bado mnaendelea mitano mingine kwa mama, mtapukutika wote. Na sasa hivi mmeanza kupukutika na bado na bado na bado bado kuna wengine kabisa mpaka uhai mtautema, maana mnacheza na Mungu. Mimi sio watumishi hawa mchongo mchongo hawa wa kutafuta hela hawa. Mimi siko hivyo. Mimi sio mtumishi wa kutafuta senti, siko hivyo kabisa, sio. Kuna watumishi hapa wengine tayari Bwana amewasaidia, wameshika milioni 20, wameshika milioni 100, milioni 200, wamesaliti kazi ya Mungu. Yaani ndio washamaliza na wanaanza usaliti. Mtapukutika. Kuna mpaka watumishi wa Mungu hapa, mtapukutika. Mwingine juzi namuona kabisa eti ni mchungaji yupo kwenye mashindano huko. Ameanza kupukutika. Anaenda kushindana na magari huko Arusha. Tapotea, tapotea sana. Hebu msikilize baba yetu huyu, rais ajaye wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, jasusi la mbinguni, baba mwenye kuipenda nchi yake, baba mwenye kupenda watu wake, baba mwenye kupenda ardhi yake, baba mwenye moyo wa kubeba watu. Hebu tazama hapa.
Kwenye nchi hii tusipofanya jambo, kuna mtu unaweza kumaliza chuo usiajiriwe mpaka siku ya kufariki, ukazeeka na digrii yako, kwa sababu kwenye nchi zetu hatuna job creation. Hebu sema job creation. Si useme job creation. Job creation ni kwamba, unamkumbuka Mzee Magufuli alikuwa anasema lazima kila mtu afanye kazi, si ndio? Ila kazi hazipo. Unasema kama mbunge, mimi niko tayari kufanya kazi, nionyeshe hata tu kuchimba mtaro. Kwa hiyo anaposema kila mtu afanye kazi, walikuwa wanamaanisha yule mtu aliye ofisini, aliyeajiriwa, aliye Vodacom, akipata tenda afanye kazi. Je, ambao hawana? Hatukufanya ile mipango ya job creation. Hebu sema job creation. Job creation maana yake ni kwamba unagundua kwamba kwanza nchi hii ina ardhi kubwa. Cha pili, unagundua nchi hii ina mikoa mingi yenye maji. Kwa mfano Mara, mkoa mzima wana maji na wana ardhi. Mkoa wa Simiyu wana maji na wana ardhi.
Mkoa wa Shinyanga wana maji na wana ardhi. Mkoa wa Mwanza wana maji na wana ardhi. Mkoa wa Geita wana maji na wana ardhi. Mkoa wa Kagera wana maji na wana ardhi. Mkoa wa Kigoma wana maji na wana ardhi. Katavi wana maji na wana ardhi. Songea kule wananyasa maji na wana ardhi. Unakwenda mpaka Songwe wana maji na wana ardhi. Mpaka Njombe. Ukihesabu mikoa yenye maji na ina ardhi, mikoa 13 ina maji na ina ardhi. Unapiga hesabu, unaingia kwenye maji yanayotokana na mito. Kwenda Malagarasi kuna maji, mto Pangani kuna maji, mto Ruvu kuna maji. Unapiga hatua, unaangalia mikoa mingine ambayo ina maji, unaona mkoa wa Dar es Salaam una ziwa, una bahari ya Hindi. Unaingia Tanga kuna bahari ya Hindi, Mtwara kuna bahari ya Hindi, naingia Lindi kuna bahari ya Hindi. Kuna maji yametuzunguka kabisa yote yale. Cha kufanya ni nini? Afrika ni bara lenye njaa. Kongo wanahitaji chakula, Burundi wanahitaji chakula, Rwanda wanahitaji chakula, Zambia wanahitaji chakula, Mchina anahitaji chakula. Kwa hiyo unaamua ufanyaje? Unaamua kuwekeza kwenye kilimo cha umwagiliaji. Alafu watu wote wanapugwa mjini hapa, asionekane mtu anazubaazubaa kusema hana kazi. Mashamba yanaandaliwa kule na majengo makubwa, masilos ya kuhifadhi nafaka yanajengwa kila mahali, matrekta hayo, watu wote hama mjini tukapige kazi. Kazi zipo. Yule ambaye hana kazi ni kwa sababu hata hajafanya kufanya kazi. Kilimo kinaajiri aliyemaliza darasa la kwanza na kinaajiri mpaka profesa, wote wanaweza kuajiriwa kwenye kilimo. Kwa hiyo unasukuma maelfu kwenda kwenye kilimo na unayagawa maeneo. Kule Morogoro, kwa sababu nyie kule ni maeneo mazuri, limeni maembe kwa sababu imekaa kimaembe maembe. Unawapeleka kule Tanga, Muheza, mmekaa vizuri, nyie tandikeni machungwa kule na mkae vizuri. Unawageuzia Mtwara na Lindi, waambie pigeni korosho kule, kule mmekaa vizuri. Unaangalia Bukoba, unaambia tandikeni kahawa pamoja na ndizi zenu kule, mmekaa vizuri. Unaangalia Moshi kule, unaambia pigeni kahawa, mmekaa vizuri. Unaangalia Mwanza pale, unaambia piga pamba pamoja na mpunga. Unaambia Shinyanga piga pamba, unaambia Simiyu piga pamba, unaambia Geita piga pamba. Unaiweka nchi kwa mahala. Unakwenda Dodoma, unaambia weka karanga Dodoma na mizabibu hapa. Kwa hiyo nchi inaamka sasa kwa ajili ya kilimo. Kushoto wanalima, kulia wanalima, mashariki wanalima, kaskazini wanalima, na nchi inaamka. Piga kelele haleluya! Unanielewa? Kwa sababu maji yapo, ardhi ipo, mashamba yapo, watu wapo. Na sasa kiongozi wa nchi sasa, kama sisi wabunge na wengine, kazi yetu ni kutafuta masoko tu, kwamba kule Mwanza yamewekwa masilos makubwa, mchele unavunwa unawekwa pale. Sasa kiongozi ni kutafuta masoko. Tunaambia Rwanda, mna mchele hapa, tuwaletee mchele huo hapo. Tunaambia Uganda, tunawaletea mchele. Wewe mwenyewe kama kiongozi ni kutafuta masoko tu, hela inakuja kama maji, inamwagia kama maji. Kwa nini? Kwa sababu sasa umesema watu wafanye kazi, na namna ya kufanya kazi umeshawapa. Ukisema tu fanyeni kazi, hawana kazi ya kufanya. Kwa hiyo mipango hiyo sasa lazima iombewe. Sasa unaiombea sasa, kwa sababu lazima awepo mtu atakayeyabeba haya mawazo ili ayaweke kwenye kazi ili nchi iende. Nataka kusema tunapenya safari hii, tunatoboa safari hii, tunasonga safari hii. Piga kelele! Unanielewa sasa? Ili nchi ipae, ili nchi ipae, ili nchi ipae nini? Ipae. Ina uhusiano na viongozi tuliopo. Mimi ni kama najisema mimi, ili nchi ipae ina uhusiano na viongozi waliopo. Kiongozi tuliopo, kama hatuna akili ya kupenya, watu hawapenyi. Kwa sababu kiongozi niliyepo mimi nina uhusiano sana watu wapenye. Ukifanya hivyo unafanyaje? Kwa sababu haya mazao, kwa mfano Kamsamba, kuna mchele wa Kamsamba kule Chitete, kule unajenga maghala makubwa ya kutosha na matrekta yanakwenda kule na irrigation zinatengenezwa. Hatuhitaji kusubiri mvua, maji yako pale ziwa Rukwa yanaingia mle ndani, Unavuna mchele mara mbili kwa mwaka, zinawekwa kwenye mastore. Wale watu wa nje tunawauzia, dola inaingia kama imelogwa, kama haina akili timamu. Lakini tunageuza kule Mwanza wanalima mahindi, na kwenyewe lima mahindi tunaweka kwenye magodown pale, wanapewa matrekta na mabwana shamba. Mabwana shamba hatuwasubiri, tutaingia tupate mabwana shamba wa mwendo kasi. Wanakusema mabwana shamba kadha wa kadha, wanapigwa refresh course. Na mabwana shamba ukitaka waende vizuri, chukua wanajeshi ambao wanajua, wapigwe kozi ya kutosha, watawanyike kule, mambo yanakwenda. Utashangaa kule mchele unavunwa, pamba inavunwa, mahindi yanavunwa, korosho inavunwa, mpanga unavunwa. Kwanza utakuwa umeondoa mambo matatu. Jambo la kwanza utakuwa umeondoa, kila mtu amepata kazi ya kufanya, hakuna mtu wa kuzubazuba hapa mjini. Kibaka aliye hapa mjini itabidi aende kule. Jambo la pili ambalo utakuwa umefanikiwa kufanya, baada ya kuwa umetengeneza malighafi, utatengeneza viwanda. Kwa sababu huwezi kusema ili kiwanda kiwepo lazima iwe malighafi. Kiwanda chochote hapa, ama ili kifanye kazi, kinahitaji ama pamba, ama kahawa, ama ngozi. Kwa hiyo ukilima alizeti, utatengeneza kiwanda cha kutengeneza mafuta ya alizeti. Kwa hiyo viwanda vinaanzia kwenye nini? Kwenye kilimo. Wakati wetu tulisema tu Tanzania ya viwanda. Kuna mahala fulani jamaa mmoja akaja na Tanzania ya viwanda, akafungua kiwanda cha kutengeneza alizeti, kukamua mafuta. Amekamua wiki tatu, alizeti kaisha yote kwenye eneo hilo. Kwa nini? Kwa sababu hatujaanza na kulima. Unaona, unalima pale. Kwa hiyo hawa watu wanatengeneza maghala sehemu mbalimbali. Ni kazi, ni vision. Ni vision ambayo lazima uisukume. Na kwenye kusukuma lazima utoe macho hivi, uambie kwamba hii ni vita ya tatu ya dunia ya kiuchumi. Lazima utoe macho useme kwamba hii sasa ndiyo vita ya tatu ya dunia ya kiuchumi. Tunataka mapinduzi ya kilimo Tanzania. Yaani Tanzania inapinduliwa kikilimo yani. Wote nyie mnaisha humu ndani. Kila mtu anatembea kwenye shamba lake. We hapo una eka zako 10 mahali, 20 mahali, huko mahali, 20 mahali, huko mahali. Tanzania ni bara yenye njaa. Mchina sasa hivi ana masoko ya chakula. Mchina anahitaji ulezi. Mchina anahitaji mbazi. Tuna masoko ya Marekani ya kupeleka chakula. Kule Mashariki ya Kati kuna vita, hawalimi tena vizuri. Aliyekuwa analima sana ni Ukraine, na Ukraine naye yuko vitani. Ulaya hakuna kilimo, chakula kinapungua duniani. Tunatakiwa kuwa sisi sasa bakuli la Kiafrika la kupeleka chakula duniani. Tukipeleka chakula duniani, dola inaanza kumwagika hapa. Si tunauzia kwa dola bwana. Mkenya ataleta hapa, Msudani ataleta hapa, Mzambia ataleta hapa. Wale wenye landlocked countries kama Rwanda wanaleta hapa. Nakwambia Burundi wanaleta hapa, Sudani wanaleta hapa. Unashangaa pamewaka moto kwenye mashamba. Ni kazi rahisi. Trekta moja ina uwezo wa kulima kwa siku eka 15. Ukanunua na jembe lake, jembe lake ni milioni 4. Ukanunua na halo, halo ni milioni 7. Ukanunua na trekta, trekta ni kama milioni 40 hivi. Ukafunga pale. Ukasema mwanaume, nahitaji sasa nipate msururu sasa utengenezwe mtaro wa maji ili nisiwe nategemea mvua. Yaani unalima mchele, unavuna, unalima mara ya pili unavuna, kwa mwaka mzima unalima mara mbili, unaweka mchele sawa. Kwa faida ya kwanza kama nilivyosema, mtauza kwa watu wengine. Faida ya pili, njaa itaondoka nchini, bei ya chakula itashuka, kila Mtanzania atakula. Hakuna Mtanzania aliye na shida ya kula, wote watakula. Itakuwa ni ishu ya kuwaza nile nyama au nile wali, nile ugali. Ile swala la mtu kulala njaa linaondoka. Faida nyingine, unapoweza kujilisha mwenyewe kama nchi, umefanikiwa. Ukiwa unalishwa na mtu uko kwenye hatari, kwa sababu siku hizi silaha za kivita sio makombola, silaha za kivita ziko ndani ya chakula. Mtu anawaletea chakula cha msaada, mahindi au mchele, hamjui kimetengenezwaje. Kwa hiyo ukifanikiwa kujilisha umemaliza mambo. Alafu jambo lingine la tatu linakuwa zuri zaidi kwa nchi yetu. Tukifanya hivyo, tunaanza sasa kuexport chakula nje ya nchi. Viongozi wakubwa sasa ni kutafuta masoko tu. Unakwenda kwa kiongozi mwenzako, bwana, kule kwangu nina tani kadha kadha za mahindi, nikuletee kwa bei nzuri mahindi hayo. Yule analipa kwa dola, zinakuja hapa dola. Bwana, nikuletee mchele, mchele huo zinakuja hapa kwa dola. Bwana, nikuletee, zinakuja hapa kwa dola. Unashangaa sasa Hivyo ndivyo unaweza kuwapa watu ajira. Unaweza hata kusema utatoa ajira milioni 10, inawezekana, kwa sababu wote walio hapa kila mtu shamba, na kule shamba unalima, unapata maokoto yako ya kutosha, matrekta yako kule, usimamizi uko kule, irrigation scheme ziko kile. Na Watanzania kwa asili yao ni wavivu. Nisikilize mimi, Watanzania kwa asili yao ni nini? Wavivu. Kwa hiyo kabla ya kuanza hiyo shughuli, waruke mchaka mchaka kwanza, watoe ule uraia kwanza, waruke mchaka mchaka kwanza, yani unawatengeneza wawe wajeshi wajeshi kwanza. Unawaambia ndugu zangu, sasa kuna ajira ya jeshi, unawapea kwanza jeshini, wanapiga kwata miezi 6, wakitoka kule ni ndio afande, kanisa inaanza. Ndivyo Mchina alivyobadili nchi yake. Tunaweza kubadili nchi yetu. Tanzania mpya inakuja. Mtu apige kelele haleluya. Kule Kyela wanalima kokoa. Kokoa inapelekwa Marekani, inatakiwa huko, unawapa kokoa. Wenye korosho wanatengenezewa vizuri, korosho inaenda. Wenye pamba, pamba inaenda. Siku hizi Mchina anahitaji muhogo, mihogo kwa China, biashara kubwa hujawahi kuona, inalimwa mihogo inaenda. Panawaka kwenye kilimo. Sio kilimo kile kidogo kidogo cha heka tatu tatu, tunailima nchi mpaka inatoa machozi. Siongelee mimi kilimo, unalima nchi mpaka inatoa machozi, kwa sababu tumeambiwa nendeni mkailime nchi, na nchi imebarikiwa, ina maji kila mahali na ina ardhi safi. Unaona, kwa mfano kama hapa, kama kiongozi akitokea kiongozi akasema tu kwamba jamani, nafasi za jeshi zimepatikana, jamani, tunataka wanafunzi milioni 2, tunataka watu milioni 3 wajiunge na jeshi. Wa kujiunga watakuwa wangapi? Maelfu wanajiunga kuanzia, tunasema kuanzia miaka 18 mpaka miaka 20 na, kwa sababu sensa inaonyesha Watanzania kuanzia miaka 15 mpaka 35 wako asilimia 75. Ina maana 25 tu ndio wazee. Kwa hiyo Tanzania ni vijana wote. Unasema bwana, kuanzia 18 mpaka 20 na kadhaa mjiunge na jeshi. Unafungua makambi, unaandaa makambi Ulombola pale, unaandaa kambi, pembeni mwake pale kuna kilimo. Pale kila mahali yanakaa kimkakati. Tunawaita mabwana shamba wote. Mbia mabwana shamba kumekucha. Na bwana mashamba wengine wanafundishwa wa mwendo kasi ili waongezeke. Weka pale, weka pale, weka, makambi yanafunguliwa. Au jamani, jeshi limefunguliwa, wanaotaka kazi wanajiandikisha milioni 3. Wao wanajua wenyewe ni jeshi. Kufika kule jeshi, ile miezi ya kwanza ile 6 ni jeshi. Ndiyo afande. Wanaondolewa uraia kabisa, wanakuwa wanajeshi. Wanaambiwa sasa kilimo kinaanza. Mle ndani aliyekwenda mwanajeshi ataendesha trekta, mwanajeshi atafundishwa kuwa bwana shamba, mwanajeshi atafundishwa mambo mbalimbali ya kilimo. Mwanajeshi ni mwanajeshi ndio kule, na anaambiwa shamba lako kipande chako hiki hapa, utalima wewe na utapata maokoto yako na familia yako. Wanajeshi hawa wote ndio afande, hakuna kurudi nyumbani, umeshafika hapa, ndio kazi yenyewe hiyo. Anaanza asubuhi kwenye trekta yake, wako kazini. Usiku wanafundishwa masomo ya cyber. Usiku kunakuwa na madarasa ya kufundishwa cyber, wanafundishwa mitandao, namna ya kutengeneza kompyuta, kufanya mawasiliano ya kimtandao, namna ya kuilinda nchi kimtandao. Kunakuwa na programu usiku, wako vikundi vikundi. Mabwana shamba nao tumewaokota Tanzania nzima, wanapiga madarasa kule. Alafu irrigation zinatengenezwa, drip irrigation zinatengenezwa, maji pale. Wanaondoka hapa mjini watu milioni 3. Hawapo milioni 3. Hapo ndipo naweza kusema nimetengeneza ajira ngapi? Milioni 3. Wako kule. Wewe sasa kama kiongozi mliopo ninyi sasa mnajua jamaa watakapokuja kuzalisha, kuna mahindi yatakuja kutokea, kuna mchele utakuja kutokea, kuna mchele. Wewe sasa unaanza kwenda kutafuta masoko. Safari zako sasa unapokwenda Rwanda, bwana, mimi nataka nikupe mchele kwa bei nafuu sana, nitakuletea mchele tani milioni 1 kwa shilingi kadhaa. Sawa sawa. Hapa unakwenda Zambia, bwana, mimi nitakuletea mchele bwana. Hapa unakwenda Congo Brazzaville, unakwenda mpaka nje ya nchi unafanya hapo. Wakivuna tu Mchele unaanza kwenda, dola inaingia, mchele unaanza kwenda, dola inaingia. Kwa wakati mwingine kuna wenye pamba na wenyewe, naambia Mhindi mwaka huu bwana nakuletea pamba. Pamba, mwingine na kahawa nakuletea kahawa, mwingine nakuletea korosho, mwingine nakuletea mtama, mwingine nakuletea nani viazi, mwingine nakuletea mihogo, mwingine nakuletea hivi. Kwa hiyo nchi nzima wamejaa huku tayari, huku wanakula watu. Hapa nchini bei ya chakula imeshashuka. Kilo ya mchele shilingi 500, si mchele huko kila mahali. Unaambia watu kuleni wali mpaka utokee pwani. Kula wali kuanzia asubuhi mpaka jioni. Unanielewa eh? Watu wakiwa wanakula hawana neno. Umenielewa wananchi? Umenielewa wananchi? Mtu akiwa anakula hana neno. Hiyo inawekwa hiyo. Lakini lazima uwe na roho kama ya mwenda wazimu. Nanielewa eh? Kwa hiyo eneo la kilimo linaajiri watu wote. Unageuka kibao unasema tumemaliza pale. Ufugaji na wenyewe unaajiri watu wote. Kusanya maeneo ya ufugaji. Nchi yote inapimwa, maeneo ya wakulima pale, maeneo ya wafugaji pale. Tanzania ina ng'ombe wengi duniani. Kwa Afrika nchi yenye ng'ombe wengi ni Ethiopia, nchi inayofuata ni Afrika, ina ng'ombe wengi kiasi kwamba mpaka kelele iliyopo imeleta eti wafugaji haramu na nani wa haramu, kwa sababu ng'ombe ni nyingi sana na hawana pa kuchungia. Lakini kinachotakiwa kufanya, unafanya survey plan, unawekea wafugaji maeneo yao ya kuchungia, unawatengenezea na ranchi, unalima na mashamba. Chakula cha mifugo kinalimwa, sio yale majani ya asili tu wewe unachunga tu. Yanakuwepo maeneo unaweka matrekta, wanalima kabisa junka au majani haya yanalimwa vizuri, wana partition, kunakuwa na shamba ng'ombe wanalimwa, wanalishwa hapa na kule. Kwa hiyo kuna watu utawazoa tena milioni 1 wataingia kwenye ufugaji, wengine kuku, wengine ng'ombe, wengine mbuzi, mpaka vitimoto kuna maeneo yake wanafugwa pale. Kuna wengine watatu, wanne, sita, saba, milioni 2 na wenyewe wanakwenda kurukaruka jeshini kwanza, waondoe uraia kwanza, kwa sababu si umejajua Watanzania hawafanyi kazi kwa kutaka, waende kwanza waondoe uraia kwenye ufugaji hao. Kwa hiyo tunaanza kupeleka nyama, nyama Dubai hiyo, nyama Oman hiyo, nyama hiyo hiyo hiyo, mbuzi, mayai, nini, kuku, hii inakwenda na yenyewe, wameingia watu. Nasema jamani, ya tatu ufugaji, ya tatu uvuvi. Uvuvi na wenyewe unaajiri mwenye elimu na asiye. Tunachota wengine tena milioni 2 tena. Si maji tunayo, ziwa Victoria lipo, ziwa Tanganyika lipo, ziwa Rukwa lipo. Tunabeba na wenyewe, tunawapa vyombo vya kuvua na wenyewe, na wenyewe wanavua, masoko hayo. Tunatoka pale tunahamia kwenye gesi ya asilia. Watu wanaondoka tu mtaani, humu Dar es Salaam wanapungua kabisa, hawapo. Paka unapomuona unamwambia wewe unafanya nini hapa? Mpaka watu wanakuzomea, wenzako wako kazini, wanaume wako Liwale, wanaume wako Sengerema, wanaume wako Ngende, wanapiga kazi. Hii ndiyo maana ya Tanzania kuwa kazini. Hii ndiyo maana ya Tanzania kufanya kazi. Lakini lazima tuombe Mungu aliamshe taifa, watu waamke. Hey! Tanzania tuna gesi ya asili NLG, na tuna vitalu vingi vya gesi ya asili, gesi kabisa ya kupikia. Nisikize vizuri. Mimi nilipokuwa mbunge hapo jimboni kwangu, unakumbuka ile gesi ya Wamakonde walisema haitoki. Gesi tunatoa bomba la gesi kutoka kule Bindi mpaka Dar es Salaam, liko hapa. Sasa mimi nikasema, mnaonaje tukapeleka bomba la gesi kwenye nyumba ya kila mtu kama yalivyo maji. Maji unavyoona bomba sina kuja nyumbani, tunakuletea bomba ya gesi. Badala ya kubeba ule mtungi wako unaobebaga ule bomba kabisa, kwa sababu gesi tunayo inatoka kule, tunakuletea bomba. Tukifika pale tunakufungia na mita. Nimeweka pale, nimejaribu pale Mikocheni, nimeweka nyumba 480. Nishaweka tayari bomba kupitia TPDC, bomba, na kila mtu anawekewa na mita. Hakuna tena kununua mtungi. Ukifika tu unatoka shuleni nyumbani, unaweka jiko lako pale, unafungua kama unavyofungua bomba la maji, gesi inaanza kuwaka.
Mtu aliyekuwa analipa umeme wa kupikia kwa mwezi shilingi 50,000 analipa shilingi 5,000. Hiyo sio mbinguni, ni Mikocheni pale, sio mbinguni. Watu wakaona wale wa kiwanda cha Wazo na wenyewe wakavuta. Kuna wengine pale Cortex nao wanavuta. Sasa kwa hiyo kila mtu anapikia, kwanza maisha yanakuwa cheap. Na siku zijazo unaweza ukapata na hita, si gesi unayo? Wakati wa baridi unawasha hita, nyumba nzima inakuwa ya joto kama unavyotaka mwenyewe. Wanafanya hivyo Ulaya, si tuna gesi yetu. Ambaye hanielewi ndio adui yangu. Maana adui si amejiandaa kutokuelewa. Umeelewa? Tumeshaweka tayari. Tulipita pale Mwenge wa Taifa, ulipita pale kukagua huo mradi na kumhoji mwananchi mmoja mmoja. Mtu alikuwa anatumia 5,000, 50,000, alipa 5,000. Lakini bado sikiliza vizuri, gesi hiyo hiyo tunabadilisha magari. Acha nimalize kwanza hii ya nani ya gesi. Kwa hiyo gesi hiyo tunaweza kuamua sasa kuingiza kwenye kila nyumba ya Mtanzania, Tanzania yote. Yaani kila Tanzania unakuwa na bomba na bomba na bomba, na hiyo gesi inaruku, unakuwa unalipa kama unavyotumia. Tunaingiza nyumba zote za Mtanzania, kila nyumba yote. Tunaweza kuanzia Dar es Salaam tukaingiza nyumba zote. Ina maana kila jioni usiku watu wakiwasha tu hivi kuanza kupika, gesi inatumika, mahela yanaingia serikalini kama yamerogwa, hela inaingia brrr, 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 kama imerogwa. Unanielewa? Lakini sasa kosa letu sisi hatufanyi hivyo, tunatumia mitungi. Unajua hiyo mitungi eh? Hiyo Oryx, hiyo Mihan, hiyo si Puma, hiyo nini nini, tunatumia hiyo. Hiyo mitungi tunayotumia haitoki Tanzania. Hakuna hata mtungi mmoja ni wa Tanzania, hata mmoja. Tunakwenda kuchukua Iran, tunachukua Misri, tunachukua China, tunapeleka Uturuki, tunaleta kwa hapa kwetu. Sasa unajiuliza, si tunafanyaje? Tunanunua gesi za watu wengine na sisi gesi tunayo, inakuwaje shehe? Mimi naongea na familia yangu jamani. Mimi siongei na bunge, naongea na familia yangu kwamba inakuwaje. Kwa hiyo gesi hiyo inakuwepo, na gesi hiyo unaweza kusema hivi, labda kuisambaza kwenye kila nyumba ya mtu, kusambaza mabomba itakuwa ghali. Gesi yetu ina ajabu. Gesi yetu unaweza kuibeba kwenye matenka, kama unavyoona yale malori yanayobeba petroli, inaweza kubebwa ukaipeleka mpaka pale Morogoro, ukaishusha pale, alafu kutoka Morogoro ukatengeneza mabomba Morogoro mzima wanapata, ukabeba tena ukapeleka Dodoma, ukasambaza mabomba, ukabeba tena. Kwa hiyo nchi nzima mpaka kijijini, kila mtu anawasha tu chipi. Utaokoa mambo gani? Utaokoa mambo gani? Kwanza utaokoa ukataji wa miti. Hakuna mtu atakayekata miti kwa ajili ya mkaa. Jambo la pili, utaokoa sasa mabadiliko ya hali ya hewa. Jambo la tatu, kwa sababu miti inaleta oxygen, oxygen itaongezeka, watu wataishi maisha ya raha, mapori yataongezeka. Jambo lingine utaokoa afya za wanawake. Badala ya wanawake kupitia makuni, moshi unaingia puani, mara wanapikia kinyesi cha ng'ombe, mara mamiti menyewe hujui ana dawa gani. Wanawake wetu wataishi muda mrefu kwa sababu hawapigii kuni tena. Mkaa ule nao una sumu zake, wanawake wetu wataenda vizuri. Lakini lazima tufanyeje? Lazima tuombe Mungu aamshe mtu ili alibebe hilo wazo. Lazima awepo mtu atakayebeba. Hebu sema amka! Rudia tena, amka! Lazima Awepo mtu akulibeba lile wazo, na si gumu. Sasa hili wazo hata kama ukilikopea hela mkopo unarudisha, kwa sababu si unakopa hela. Kama huna hela unakopa hela, unatandika bomba kwenye kila nyumba, alafu kila usiku wakianza kupika hela sinarudi kila siku, kila siku lazima wapike. Ile hela uliyokopa unarudisha kwa kutumia haya mambo unayopata. Unanielewa nyie? Mnanielewa nyie? Mnanielewa nyie? Sasa mimi naamuru akili yako iamke, uanze kuwaza sawa sawa katika jina la Yesu. Amka, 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 amka. Kuna mwingine nikiongea anachukia, yeye Gwajima unaongea ongea, wacha nikuamshe. Mimi ni sauti ya mtu aliye nyikani. Tengenezeni njia ya Bwana. Piga kelele, amka. Unanielewa? Kule nao utatengeneza ajira. Unatengenezaje ajira? Vijana si wanafunga haya mabomba? Watatokea vijana wengine na wanakwenda chuo wanafundishwa kufunga haya mabomba sasa, kwa sababu kila nyumba ya mtu inafungiwa nchi nzima. Kwa hiyo vijana maelfu na wenyewe wanapata ajira, kazi, wanafunga mabomba, wanafunga gesi, wanafanya hivi na wenyewe wanaondoka pale, wanapata maokoto kule. Huku kwengine wanalima, kwengine wanafuga, huku kwengine wanavua. Watu mnaisha hapa mjini. Tutasema tutaabudia kule kule, tutaabudu online. Jumatano tutaabudu online. Ijumaa tutakutana hapa. Kila mtu atakuja na maokoto yake mbele za Bwana aliyoyatengeneza. Unanielewa? Unanielewa? Ambaye hanielewi ni adui yangu kwa sababu anakataa. Na unajua anachoongea. Kwa nini wewe ni mbunge unaongelea hapa ndani? Kwa nini usiongelee bungeni? Bungeni lishaongea. Ukiniona mpaka naongea na familia yangu, bungeni lishaongea. Hata hivyo bungeni huwezi kuongea muda mrefu, hotuba yako ni dakika 10 au 15 basi. Na matirio haya yanahitaji zaidi ya dakika 15. Matirio haya yanahitaji kufafanuliwa na kuzungumzwa. Mtu aseme haleluya. Mtu aseme haleluya. Matirio haya yanahitaji zaidi ya dakika 15. Matirio haya ni ya jasusi la mbinguni, yameshuka kwa ajili ya kusaidia nchi. Anayekubali sema haleluya. Unaelewa? Kwa sasa kumbuka, mtu kama milioni 2 utakuwa umempeleka kwenye kilimo. Mtu kama milioni 2 utakuwa umempeleka kwenye uvuvi. Mtu kama milioni 2 utakuwa umempeleka kwenye ufugaji. Mtu kama milioni 2 na yeye tunambeba. Tuondoke naye kwenda kwenye gesi asilia. Kuna maeneo ambalo kuna vitalu vingi. Yaani tuna vitalu ambavyo kama nchi yetu nzima ikitengenezwa tunaweza kutumia miaka 100. Yaani swala la kwamba una kuni, una mkaa, una nini, tunafuta. Mmenielewa jamani? Jambo la pili, gesi hiyo hiyo. Gesi hiyo hiyo tumeanza kubadilisha sasa hivi. Gari la kutumia petroli linatumia gesi yetu. Mchawi hawezi kupiga mikono kwa sababu hawezi kupiga makofi. Nikupe mfano. Gari yangu hiyo Land Cruiser, nikitaka kwenda Dodoma naweka full tank. Full tank nitaweka kwa shilingi 350,000. Na kwenda mpaka Dodoma. Nikifika Dodoma full tank imeisha. Sasa hii gesi yetu, hii yetu, unaweka mitungi miwili ya gesi. Unakwenda pale tu unajaza gesi, gesi yetu bila mafuta. Ukijaza gesi hii unaweka kama shilingi 60,000, inajaa mitungi miwili. Mitungi imewekwa chini, na hata ule mfumo wa petroli na wenyewe hujauharibu, nao upo. Unakuwa na mifumo miwili. Ukiwasha hiyo gesi shilingi 60,000 unakwenda mpaka Dodoma kwa 60,000, unarudi mpaka Dar es Salaam kwa 60,000, unarudi tena mpaka Morogoro kwa 60,000.
Ndiyo maana unamuona Dangote yule malori yake yote ameyawekea gesi. Sasa hiyo nimeongea Land Cruiser lile kubwa linalokunywa mafuta. Hii pasho unaweza kaenda hata mara 6 na kurudi, hata mara 7 na kurudi. Kwanza raha yake nini? Ni gesi yetu ya Tanzania. Alafu cha pili, ili uagize mafuta ya nje yale lazima ulipe fedha za kigeni, ulipe dola. Sasa hapa si tunalalamika hatuna nini? Hatuna dola. Tunachofanya tunaamua kutumia gesi yetu hapa. Hapo tena vijana wanapata ajira. Wanapataje ajira? Vituo vya kunywesha gesi na vyenyewe vinafanya nini? Vinafunguliwa. Ukienda pale Mlandizi kuna kituo cha gesi, ukienda pale Kibaha kuna kituo cha gesi, Kibamba pale kituo cha gesi, Zamozi, Morogoro, Ndiani vituo vya gesi. Ukifika pale unawekewa gesi pale. Na ndio maana sisi hatutaki kukubali kusema kwamba eti ulimwengu umebadilika na sisi sasa tupate magari ya umeme. Gesi yetu itaenda wapi sasa? Magari ya umeme hatuna uwezo wa kuyatengeneza, yametengeneza kwao, wanauza mota. Sisi tuache gesi yetu tuanze kutumia magari ya umeme. Aka mimi ningekuwa mimi ni aka, tutumie gesi yetu. Na hii gesi yetu tuitengeneze vizuri, tutengeneze bomba, tunampelekea Mkenya, bomba letu tunampelekea Mrundi, inaanza kutembea, tunaanza kuingiza maokoto kwa kutumia gesi yetu. Umenielewa? Kwa hiyo hapa sasa tunabeba watu wengine kama milioni na kitu, vijana vijana hawa. Lakini hayo sasa ili yafanyike lazima mtaala wa elimu na wenyewe ubadilike. Na nielewa Mafundi utawapata wapi? Kwa hiyo kuanzia darasa la 7 mtu asifundishwe tu jongoa na miguu mingapi. Yaani hapo sasa ndio tuelewane. Kuanzia darasa la kwanza mafundisho yasiwe panzi ana macho mangapi. Yaani katoto kadogo kuanzia huku chini kafundishwe namna ya kutengeneza jiko la umeme. Unaunganisha hiki na unaunganisha hiki, it is vocational training. Katoto kaanza kufundishwa namna ya kufanya kilimo, yaani somo la kilimo lije. Mtoto namna ya kulima, namna ya kutengeneza kontua, namna ya kumwagilia, namna ya kutunza mazao na hivi na hivi. Katoto kale, kwa sababu sio watoto wote wanafika sekondari, akiishia darasa la 7 alishasoma kilimo, akianza kulima analima na yeye akiwa ana idea ya swala nini la kilimo. Lakini sasa hii jongoa na macho 8 inamsaidiaje mtoto kujenga nyumba? Samaki anapumua kwa kutumia mapezi. Mapezi yanasaidiaje? Kwa hiyo hapo na penyewe lazima apatikane jitu lenye akili, lenye kuwaza kwamba elimu ni nini. Elimu lazima iendane na maono ya nchi ya muda mrefu. Unanielewa wewe mwamba? Mwamba unaongea na jasusi la mbinguni, amka. Niseme nisiseme? Anayenuna ni adui wa nchi na adui wa taifa na adui wa Mungu pia. Umenielewa eh? Kwa hiyo hapo tutasema hivi, kwa hapo sasa tutakaposema hawa vijana sasa wataanza kufundishwa kwenye mitaala sasa. Kijana wa darasa la 7 afundishwe kilimo, namna ya kufanya kilimo, elementary za kilimo, kwa sababu sio anayemaliza darasa la 7 ataenda sekondari. Watu wengi wanaomaliza darasa la 7 wanaobaki nyumbani ni wengi kuliko wanaoenda sekondari. Wawe basi angalau na elimu ya kilimo, walime, kwa sababu wanaobaki kijijini kazi yao inakuwa ni kulima na somo la kilimo hawajasoma. Kwa hiyo wajue kutengeneza kontua, wajue namna ya kupanda, wajue namna ya kilimo, ili wenyewe sasa kule kijijini wawe ndio wanashughulika na mambo ya kilimo. Alafu huyu mtoto ajue mambo ya uvuvi, namna ya kuvua, liwe somo. Uvuvi unavuaje? Elementary unavuaje? Namna ya kuvua, athari za kuvua, namna ya kutumia mitumbwi, namna. Akimaliza darasa la 7 anajua mambo ya kuvua. Huyu mtoto liwe na somo la ufugaji, anawezaje kufuga, mayai yanakuwaje, namna ya kutotolesha mayai, namna ya kutunza mayai ajue. Kufuga ng'ombe anajue, kufuga mbuzi anajue. Alafu afundishwe uvuvi.
Afundishwe na uchimbaji wa madini. Madini yanachimbwaje? Hivi vitu tulivyo navyo Tanzania, mtoto ajifunze tangu mwanzo. Ukienda China kuna wakubwa wanaendaga China kozi. Akifika kule kozi, ametoka Tanzania kwenda kwenye kozi ya China, anafundishwa na vitoto vya form 4 vya China, vile vyenyewe vilishaanza tangu vikiwa vitoto. Unakuta mtu mzima anakwenda kufundishwa kozi ya kompyuta na vitoto vya Kichina. Kwa nini sisi tumeficha sana mambo ya msingi, eti mambo ya kilimo unayakuta kule Agricultural Institute? Sasa tunaanzia hapa mtoto, tunaanzia hapa mtoto. Unanielewa wewe? Sasa unanunia nini kama unanielewa? Kununa kwako hakunisaidii. Unaongea na jasusi la mbinguni hapa. Nakupa mambo yenye uwezo wa kusaidia nchi. Mtu aseme haleluya. Mtu aseme haleluya. Kwa hiyo hapo unachofanya sasa, mitaala hiyo ndio inabadilika. Sasa nakwambia profesa ambaye ni rigid. Profesa ambaye ni rigid, ambaye anajua tu kwa kweli ili mwanafunzi akue anatakiwa asome kile, iko rigid. Hajui. Na ndio maana kule kwa wenzetu kumpata profesa wa miaka 29 ni rahisi, kwa sababu yale mambo ya awali ameshajifunza tayari. Sisi ndugu zangu, unaingia shuleni, unaingia form 1, unaambiwa Bunsen burner, hujui nini, kumbe ni litatu. Unaambiwa Bunsen burner ni nini, unawaza ni kitu, kumbe ni tatu. Kama lilivyo jiko la umeme, si unawasha gesi na waka, ndio Bunsen burner yenyewe. Koroboi tu hivi na moto. Sisi tunaita what is Bunsen burner? Unatoa jasho kwanza, Bunsen burner. Lakini kumbe haya mambo yatakiwa tu kwa tangu awali elementary, kuna vitu mtoto navifahamu. Na ndio maana zamani kulikuwa na somo inaitwa maarifa ya nyumbani. Ilikuwa inasema unafundishwa namna ya kupiga pasi, namna sio ya kufanya nini nini. Unanielewa? Unanielewa? Elimu anayosoma mtu inamwandaa ili awe mtu wa kuja kujenga taifa lake. Elimu anayosoma mtu inatakiwa imwandae kujenga taifa lake na kuweza kuhendo maisha yake kwenye utele. Elimu isiyokusaidia kukupeleka maisha yako kwenye utele ni uchawi. Unanielewa? Unanielewa? Kwa hiyo sasa utapelekwa kule. Sikiza nikupe mimi, nimeshukiwa na roho, nimeshukiwa na roho mtaka maendeleo. Shukiwa na roho mtaka maendeleo. Kuna jamaa watanichukia, sitajali. Naweka maneno ya msingi. Sisi ni Watanzania, taifa tumepewa na Mungu, na Mungu ametuweka hapa, na nataka kwenye kizazi chako wewe uwe tajiri kabisa, ule unachotaka kula, ulale utakapotaka kulala, ujenge nyumba utakayopenda, uendeshe aina ya gari utakalopenda, usafiri nchi utakayopenda. Hivi unajua kwa nini sisi mataifa ya Kiafrika ukienda kuomba visa kwenye ubalozi unawekewa mizengwe mingi? Kwanza appointment yake miezi miwili kwenda kuomba visa. Ukifika pale unaomba visa usafiri kwenda Uingereza, natoa mfano. Unakaa wewe kuna kadirisha hivi. Alafu mmepangwa na wengine, na wengine wako na kusikiliza, unaanza kuhojiwa, ehe, unakwenda Uingereza kufanya nini? Na wenzako wanasikia hapo. Yaani ni humiliation, ni dharau. Yaani dharau. Ehe, unaulizwa, kwani wewe unataka kwenda Uingereza unazo hela za kukusaidia? Na wenzako wanaokwenda na wenyewe wako kwenye mstari hapa, mnasikilizwa wote, kuna kaspika. Unaulizwa, sasa una hela shilingi ngapi kwenye benki ambazo zinaweza kukusaidia ili usipitize moja kwa moja? Una bank statement? Ndio hapo nina shilingi labda milioni 17. Watu wote wanajua na milioni 17 jamaa hapa. Hebu tuhakikishie kwamba wewe hutarudi. Mbona wewe unaonekana kwamba hutarudi? Kwa nini unaenda? Ah, nitarudi. Kwa nini sirudi bwana? Unakwenda kufanya nini? Nakwenda kusoma. Chuo gani? Nataanza kusoma Yield University. Ada ni shilingi ngapi kwani? Ada ni kule nakwenda kusoma ni milioni 20 kwa mwaka. Kwani hapo chuo kikuu cha Dar es Salaam si ni milioni 2 tu kwa mwaka? Kwa nini ukalipe milioni 20 na kuna chuo kingine cha milioni 2 tu hapa? Si usome tu hapa. Utajibuje sasa? Unaanza tu nataka exposure, Na mimi niyaelewe mataifa ta exposure, lakini jibu sahihi takiwa liwe mbona nyie mko hapa hatuwaulizi? Mbona sisi kuja kwenu inakuwa nongwa? Mbona hapa nyinyi mpo? Utakiwa umjibu hivyo. Siku moja mimi nilikuwa nakwenda Korea. Wa Korea wamenikaribisha, wana mikutano. Nikaenda pale na haraka nikamwambia consul, nataka Wakorea wamenikaribisha, wanataka wameandaa mikutano. Ananiambia kaa hapa ujieleze. Utarudi au utarudi? Nikamwambia sikiliza bwana. Hivi hivi nikamwambia acha maneno ya kijinga. Mimi ni Mtanzania. Nimekuja hapa nikatembee kwenu. Unaniambiaje nitarudi au sitarudi? Akaniambia mimi ndio konsura. Nina uwezo wa kukupa visa au nisikupe vita. Nikamwambia kwa taarifa yako, mimi sitaki kuja kwenu. Wenzako ndio wamenikaribisha mimi. Kama hutaki kunipa, unanirahisishia mizigo kazi na kazi nyingi za kufanya hapa. Mimi na sacrifice nikawasaidie jamaa zako kule. Unaniuliza maswali gani hapa? Akaniambia kaa pembeni. Akaniambia kaa pembeni. Naenda tu. Sisi ni hawa wanazamia kule kwenda kutafuta maokoto. Ninaona kwenye macho ya rohoni miaka ijayo, na wao watatafuta visa kuja kwetu Tanzania, na sisi tutawawekea mizengwe. Unanielewa? Sisi hatujajenga uchumi, ndiyo maana tunadharauliwa. Nikawa naondoka na vijana hapa kanisani kina Ayubu na nani, walikuwa kama 6 hivi. Nikawapeleka, twendeni tuondoke wote. Nikawapa, sema hawa vijana wana akaunti za pesa. Nikasema mimi ni baba yao, nitawalipia. Nikamwambia mimi baba yao, hawana hata akaunti. Mimi baba yao na akaunti hii hapa. Iko wapi hela hizi hapa? Sasa utakuwa na uwezo wa kuwalipiaje hela hizi hapo? Wewe unataka niwalipieje? Hela hizi hapa. Namuuliza, mbona nyinyi Wakorea mnakujaga hapa tu bila sababu? Mnakuja tu mnapata visa hapa airport, unakuja tu unazuka. Mbona nyinyi mnafanya hivyo? Ikabidi awape. Kwa hiyo ninachotaka kusema kwamba nchi inapokuwa na uchumi imara, mataifa mengine yanakuheshimu. Na wewe wanapokuja na wewe unawekea mizengwe, unaambia na nyingine na wewe omba, waombe visa miezi 3 kabla, kwa sababu nchi yako iko imara. Lakini yenyewe atakwambia sisi unatuhitaji, ila wewe hatukuhitaji. Kwa hiyo nyenyekea. Lakini tukifanya hivi, hebu nisikilize, tukafanya kwa mfano kama ulivyoona hapo ninavyokuambia kwamba sasa magari yetu, tukasema jamani, magari yetu, na bahati nzuri vijana wetu wa DIT tu hapa wameshapata teknolojia ya kubadilisha gari kutoka kwenye kutumia petroli na diesel linatumia gesi yetu. Tukasema sisi kama serikali tufanye subsistence, magari yote yabadilishwe hapo, tutumie gesi yetu, tumnyoshe Mwarabu huyu anayesema mara mafuta yamepanda, mara petroli imepanda, tutumie gesi yetu, hatutaki mafuta ya mtu. Magari yote yakajazwa gesi yetu. Nyumba, magari yanapojazwa gesi, kinachotokea ni nini? Vinafunguliwa vituo vidogo vidogo vya kujaza nini? Gesi. Ajira hizo. Mwingine anajaza gesi, mwingine anabadilisha gari lenye kutumia petroli kuwa gesi, mwingine, ajira zinaingia hizo. Unaweza kuzihesabu kabisa. Vijana wengine wanapelekwa kule ndani, vijana wengine wanaondoka sasa, kwa sababu nchi nzima inafungwa mabomba ya
Ni mpumbavu peke yake ndo ambaye hawezi kuelewa haya maneno ambayo mtumishi wa Mungu amezungumza. Amesema Yesu, anayesikia maneno yangu na kuyatii na kuyafanyia kazi atafananishwa na mtu mwenye akili aliyejenga nyumba yake katika mwamba, bali asisikia maneno yake ya Yesu na kuto kuyafanyia kazi atafananishwa na mtu aliyejenga nyumba yake katika mchanga. Pepo zitakuja, ataangushwa. Watu wote mliosikia hayo maneno alafu mkajifanya mnajenga vinyumba vyenu, mtaanguka, mtaanguka, maana mpo kwenye mchanga. Hakuna atakayesimama. Hii nchi tunakoelekea, Mungu ndiye atakuwa anaoperate hapa. Sisi sio watu wa kuandamana. Hatuandamani, tunakushughulikia rohoni tu. Tunakushughulikia rohoni. Sisi sio watu eti tuchukue vijana hapa tuingize mtaani. Hatuingizi hata mtu mmoja mtaani.
Na kushughulikia kwenye ulimwengu wa roho. Na kusomea hapa kitabu kile cha Isaya 55, nasoma hapa mstari ule wa 8, anasema maana mawazo yangu si mawazo yenu, wala njia zenu sio njia zangu, asema Bwana. Bwana anatuambia sisi kwamba mawazo yangu mimi sio kama mawazo yenu, njia zangu mimi sio kama njia zenu. Sikiliza hapa nikusomee mstari ule wa 11, anasema ndivyo itakavyokuwa, neno langu litokalo katika kinywa changu halitanirudia bure, bali litatimiza mapenzi yangu, nalo litafanikiwa katika mambo yale niliyolituma. Maneno ya Mungu huwa yakitoka hayamrudii Mungu bure, na inakuja kutimiza mapenzi ya Mungu. Njoo zuia. Na mimi kabisa naita mwaliko wakina Silinde, njooni mzuie, njooni. Nyie ndio watu ambao mnapiga makofi mambo ya msingi, baadaye mpigie makofi mambo ya msingi. Njooni mpigie na hii, pigieni mzuie, njooni mzuie, mtaona mkono wa Bwana, mtauona mkono wa Mungu. Mtaona karne hii mimi nipo mtumishi wa Mungu hapa, sio wa mchongo. Njooni kabisa, mimi naweka mwaliko, nawaalika, njooni mzuie makusudi haya, mzuie maneno ya Bwana, alafu Bwana atadhihirika juu yenu. Tapotea wote, tapukutika wote wote. Mnamshauri huyu mama, mama mwenyewe huyu hataki kuendelea, mama mwenyewe huyu hataki kuendelea, lakini nyinyi mnamshinikiza aendelee kwa sababu ya maslahi yenu. Mama mwenyewe huyu hataki kuendelea, hataki kuendelea. Kwanza tu huu rais tu kwa muda wa miaka mingapi, hii mitatu, yeye anajua moyoni mwake, anajua kabisa, lakini nyinyi ndio ambaye mnamshinikiza aendelee. Tulieni, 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 tulieni. Yaani ngoma, yani kibao kitasoma tu, maana njia za Mungu sio kama za wanadamu, na maneno ya Mungu hayamrudii bure, na kila neno la Mungu litatimiza mapenzi ya Mungu na litafanikiwa kwenye mambo yake yote. Hatutoi unabii hapa kwa ajili ya kutafuta sifa au maarufu. Njoo na hii mzuie. Wekeni kampeni kabisa, wekeni majeshi. Okay, hebu tena nisome hapa kitabu cha Isaya 54 mstari ule wa 17, anasema kila silaha itakayofanyika juu yako haitafanikiwa, na kila ulimi utakaoinuka juu yako katika hukumu utahukumu kwa mkosa. Inueni ulimi, nyinyi ambao mna ulimi wa kuzungumza kuzuia makusudi ya Mungu, inueni. Mtakutana na Mungu, mtamkuta Mungu amekaa mbele yenu anawasubiri kwamba njoo na ulimi wako. Mtaunda silaha vikosi vikosi ili mzuie makusudi ya Mungu, lakini mtamkuta Mungu amekaa mbele yenu anawasubiria, njooni, njooni. Tapukutika, tapukutika. Nasema kwa mamlaka hapa, kwa sababu aliyenituma ni Mungu, na itatimia tu, yani itatimia, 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 itatimia tu. Yani hata kwa jasho itatimia, yani itatimia, lazima itimie, kwa sababu hii ngoma hii sio ya wanadamu. Hii ngoma ni ya Mungu, anaipiga mwenyewe. Huu mchezo huu ni wa Mungu. Sasa endeleeni, endeleeni, endeleeni. Makamba mitano mingine kule, kapumzike Lushoto huko. Goli la mkono kule, kapumzike huko. Na bado, na bado, na bado, endeleeni hivyo hivyo, mtauona mkono wa Bwana ukitokea live hivi. Sisi wengine sio kama hawa, sio kama watumishi wengine hawa. Hapana, hapana. Kila zama ina nabii wake na kitabu chake. Kila zama ina nabii wake. Sasa katika uzao huu, niko mtumishi wa Mungu hapa, Mwalimu Steven Jacob, nimewekwa na Mungu. Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai ameniweka kuja kuhukumu kila ulimi, kila silaha. Anasema nimemweka muhunzi avugutae moto kwa kazi ya mkono wake. Alafu kila silaha itakayoinuka utaihukumu kwa mkosa. Tulia. Na mimi niwaambie Tanzania, hamuhitaji kufanya vurugu, hamuhitaji kuandamana. Hii kazi tuachieni. Okay, niachieni mimi mtumishi wa Mungu basi. Hamuhitaji kuandamana.
Hamuhitaji kwenda kupigwa mabomu ya machozi. Hamuhitaji. Msije mkaiga mambo ya Kenya. Kenya kule ule ni ushetani ule. Zile ni roho tatu za uchafu. Anasema kwenye Ufunuo wa Yohana 16, roho tatu za uchafu, roho za mashetani zile. Watu wamekufa, watu 40 wanakufa. Kwa nini? Mungu hajatuumba ili tufe. Tena ni vijana tu wadogo. Kwa nini? Kwa nini ufe wakati Yesu tayari ameshakufa kwa ajili yako? Maana yake watumishi wa Mungu wa kule hawajafanya kazi yao. Sasa mimi niko kwenye zamu yangu na Bwana ameshanipa funguo, na Bwana ameniambia kibiriti hicho hapo, piga moto. Nasubiri muanzishe tu, piga moto, tandika moto, piga moto. Tasema yote, tasema yote. Anasema hapa kwenye kitabu cha Isaya 54:16, anasema tazama, nimemweka muhunzi avugutaye moto wa makaa, akatoa silaha kwa kazi yake, nami nimemuumba mharibu ili aharibu. Mtaharibiwa, mtaharibiwa kwa jina la Yesu. Hamtasimama kwa damu ya Yesu, hamtasimama kwa mamlaka ya jina la Yesu, hamtasimama, na mtaharibika kwa damu ya Yesu, na mtaharibiwa, mtaharibika, mtaharibiwa, mtaharibishwa. Hamtasimama, hamtasimama hata mmoja. Haiwezekani kabisa. Tuna nchi nzuri, tuna kila kitu, mambo yamekuwa ni magumu, umasikini mwingi sana. Kuna watu hapa hata kulipa kodi ya shilingi 30,000. Arusha huku nyumba za kupanga kwa baadhi ya maeneo ni shilingi 30,000. Kuna mtu hawezi kabisa kulipa hiyo. Kuna mtu hawezi kulipa shilingi 50,000 ya kodi, hawezi kulipa. Kuna mtu kabisa anakula mlo mmoja kwa siku kabisa. Njoo angalia hii nchi ilivyokaa. Njoo angalia afya za watu. Njoo angalia leo hii uzazi wa hawa kina mama hawa. Angalia jinsi ulivyo. Hali ni mbaya kweli. Alafu nikae hapa eti unajua Bwana atatenda kwenu. Atatenda. Na mimi niko hapa kufanya command za kiroho, na hizi command zitatua tu. Kama naombea watu wanapona. Kama natoa mapepo na yanatoka. Kama viwete wanatembea, viziwi wanasikia. Kama naombea mtu ambaye ni taahira, hana akili na anapona, akili zinamrudia. Kama natoa prophecy na zinakuwa kwa Mungu huyu huyu kwa kupitia jina la Yesu Kristo na watu wanafunguliwa, nitakushindwa wewe? Natuma pepo zote zikufuate wewe, na naiamsha kuzimu ikufuate, naamuru kuzimu ikufuate na itakufuata. Ndio, na iamuru kuzimu ikufuate na itakufuata na itakupiga na itakuacha. Hapa nasema na wale wote ambao mnazuia makusudi ya Mungu, rais ajaye ni Josephat Gwajima. Mama ameshamaliza wito wake. Kuna watu hapa mna fitina, mtaanza huyu anamchukia mama. Hapana, hapana, wala sina chuki naye. Huyu mama yangu tu, ni mtu wa marika ya mama yangu, ndio kabisa, siwezi kumchukia tena kabisa. Kuna vitu huyu mama ametufanyia alivyoingia tu hivi, ametufanyia vitu vyema. Leo hii hata tuko hapa tunazungumza ni kwa sababu yake, lakini wito wake ameumaliza. Aje sasa huyu baba aje aweke misingi ya maendeleo, nchi inyooke, nchi inyooke, Tanzania iwe kama Taiwani, ndio Tanzania iwe kama Europe. Inawezekana, maana tuna kila kitu, tuna uwezo. Lakini kuna watu tu hapa, wakina Mwigulu hawa ndio hawa ambao wanatuzuia zuia hapa. Tachomeka moto, tachomeka moto. Bwana hata waacha hata mmoja.